Naitwa Hussein Abdurrahman Suleiman, ni fundi simu mahiri ambaye nimesajiliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Ninatoa huduma hapa Sabasaba namna gani ya kuzuia bando lako au data lako ambalo wewe mteja unalalamika la mwezi linakaa kwa wiki na la wiki linakaa kwa siku. Leo hii tuko Sabasaba na siku zote hizi tutakuwa Sabasaba tukitoa elimu hii. Cha kwanza kabisa unatakiwa ufahamu simu yako unavyoitumia, ujue data yako inaenda vipi, inatumikaje. Twende moja kwa moja namna gani ya kuzuia data yako au bando lako lisiweze kuisha haraka. Hatua ya kwanza, unaweza ukafungua simu yako hapo. Ukishafungua simu yako utaona application zimefunguka, inategemea na aina ya simu. Njia ya kwanza, unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye setting ya simu, ukashuka chini ukaona neno limeandikwa application, ukafungua kwenye application, ukafungua moja ya application moja hapo ya WhatsApp au TikTok au mtandao wote ambao unaotumia. Ukishafungua utaenda sehemu imeandikwa mobile data. Ile sehemu ya mobile data au mobile data and wifi. Ukishaifungua pale utaona sehemu imeandikwa allow background data. Ile neno allow background data ikiwa on, yani kitufe cha blue kikiwa on, unatakiwa ukizime. Kwa nini tunazima? Tunazima kwa sababu endapo background data itakopo iko on, ina maana hata kama umewasha data yako hutumii kwa wakati ule, ile application itakuwa inafanya inasasisha chini kwa chini. Kwa hiyo tunachoshauri uizime hata kama huna matumizi nayo, hata kama pia umeingia katika WhatsApp itaendelea kufanya kazi bila shida yoyote. Kwa hiyo kila application ambayo unaitumia unatakiwa uizime ile background data. Kwa Android au iPhone, tuanze kwa Android. Android step ni zile zile tu, unaingia katika setting ya simu yako, then utaenda kwenye application, utafungua labda application mojawapo, labda WhatsApp, Instagram, TikTok, Facebook na zote zinazotumia bando. Utafuata hizo step, utafungua mobile data pale ndio wifi, utazima background. Lakini kwa simu za iPhone pia unaweza ukaingia tu kwenye settings za simu, utashuka moja kwa moja chini utaona neno apps. Ushafungua neno apps, utakutana na application ambazo zipo zote kwenye simu yako pale. Utachagua labda application gani unataka kuizima au unaweza ukazima zote. Ila kwa iPhone kuna namna mbili wameziweka. Kuna kuzuia moja kwa moja hiyo application isiweze kutumia data kwa moja kwa moja, ila unaweza ukazima background. Kwa hiyo utachagua mwenyewe. Ukizima mobile data off, ina maana umeizuia kabisa moja kwa moja isiweze kutumia data. Ila ukizima background utaruhusu kwamba iendelee kufanya kazi data ikiwa on. Kwa hiyo background itakuwapo haifanyi kazi, lakini data itakuwa inatumika na application itakuwa ina run kama kawaida. Kwa kusema kweli, Sabasaba hii mimi ni ya nne, na kila mwaka huwa tunatoa elimu hii ya namna gani ya kuzuia bando. Watu wengi wakija hapa wananufaika na wakitoka hapa wanaenda kuwa mabalozi wazuri. Ina maana kila mtu anaingia katika banda letu hili la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA wanajivunia kwa wao kutuweka sisi hapa kama mafundi simu kuweza kuwasaidia wananchi na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo wanavutiwa sana na maelezo haya yanawasaidia sana sana utapeli mtandaoni, namna gani ya kujidhibiti, mtu kukutagi vitu ambavyo visifaa katika mitandao ya kijamii, bando kulika na linki mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha mtu akakutapeli au akadukua akaunti zako. Kwa hiyo wanajivunia sana kuja hapa na wanajifunza vitu vingi, na wakitoka hapa huwa wanafurahi.